Tikiti maji chungu ni kinga ya magonjwa mbalimbali. Tikiti maji chungu ni moja ya mmea asili inayopatikana hapa nchini. Mmea huu ambao si maarufu sana ni msaada mkubwa katika afya zetu. Miongoni mwa maradhi yanayoweza kuondokana kwa msaada wa tikiti maji chungu ni wadudu katika kibofu cha mkojo na maumivu ya koo. Pia mmea huo unasaidia kwa wenye maradhi ya kisukari kwa kuwa tunda lake lina utajiri mkubwa wa madini ya magnesium ambayo yanasaidia kutema insulin kwa wingi katika kongosho. Majani ya tikiti maji chungu yakipikwa kama mboga ni lishe bora inayosaidia kuongeza damu, kinga na kuondoa maumivu ya koo. Tunda hilo likisagwa, kunywa juisi yake glasi moja kutwa mara tatu, itumiwe na mgonjwa wa kisukari, inasaidia kumpa nafuu kwa kiasi kikubwa. Tikiti maji chungu linasaidia tatizo la saratani ya titi na kizazi. Tumia juisi yake mara nyingi iwezekanavyo. Utafiti wa miaka hivi karibuni umebaini kuwa tikiti maji chungu linasaidia kuwaepusha wanawake na saratani ya matiti, kwa mujibu wa uchunguzi uliochapishwa kwenye jarida la utafiti wa saratani. Utafiti huo umebainisha kuwa maji yanayotokana kwenye tikiti maji chungu yanajulikana kama karela kwa Kihindi yanaweza kupunguza kasi kubwa kwa seli na saratani ya matiti. Ratna Lei aliyeongoza uchunguzi huo anasema tikiti chungu zina uwezo wa kuzuia saratani ama kuchelewesha kutokea ugonjwa wa saratani ya matiti, lakini bado haijathibitika iwapo mboga mboga za mmea huo zinaweza kutibu ugonjwa huo. Wanasayansi wanasema uchunguzi zaidi unapaswa kufanyika ili kudhibiti uwezekano na usalama wa tikiti maji chungu kuhusiana na swala hilo. Ratna Lei anasema kutumia lishe asili ni swala linalopewa umuhimu mkubwa hivi sasa na wanasayansi ili kuzuia ugonjwa wa saratani ambao umekuwa ukiongezeka siku baada ya siku. Vile vile Ratna anasema katika siku za usoni watafanya uchunguzi utakaohusisha watu zaidi walio na hatari ya kupata saratani ili kuona iwapo tikiti maji chungu zinawazuia wasipate ugonjwa huo ama la. Kwa muda mrefu tikiti maji chungu ambazo zina vitamini C zimekuwa zikijulikana kwa kuwa na uwezo wa kuzuia kisukari na kupunguza kiwango cha sukari katika damu. Najua pia unaendelea kujifunza, lakini kubwa sasa ni kuendelea tu, kuendelea hivyo na kupata vitu kwa kina. Mimi naitwa Sigifrid Kiawike.